Aje pia
Matukio yanakufanya mtu upate majina mbalimbali, na namshukuru Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya matukio mbalimbali ambayo lakini inamaanisha tutaleta ili kutia adabu tu. Yaani wapo wengi bro, wako wengi mpaka sometimes nazuia nashindwa, nawaambia mtakuja, ngoja kwa kila mtu atakaje.
artist wakipanda kwenye jukwaa la mapinduzi ya burudani Wasafi Festival.
Kwanza sisi karibuni 80%
Tulitegemea atakuja international artist lakini hatujaona. Wapi pamekwama na imekuwaje?
kesho utaenda kwao. Mtwara kunatakiwaje Mr Flavour ashapiga hadi drop jingo na kila kitu, lakini bahati mbaya system ya visa ya Nigeria kuja Tanzania imebadilika. Ina maana hata kama visa upon arrival lazima uombe siku 15 nyuma. So matukio ambayo ananipa majina na sio mbaya, kwa sababu kila mtu anaweza kuita jina alilotaka yeye. Yeah.
Ulitangaza.
Ukitaja wasanii top 3 wa Afrika lazima mmoja atoke Tanzania, lazima umtaje Diamond Platnumz. Kwa hiyo ina maana sisi wenyewe tutoshe sisi, yani kuna watu ya wasanii wote international wanakuja kutusupport bure, kwa sababu rafiki zetu wanatupenda na tunafanya battle kumtangaza kabisa. Lakini chenyewe tulishukuru kwa sababu ingeonekana labda Mr Flavour akatubeba, na ndio maana sasa hivi tunaona kama tuna si wenyewe international ukitaja, so tunaona hatuna umuhimu, kwanza tutawaleta.
Sawa. So far umekuwa ukibadilisha kwenye bio yake pale, kwenye bio yako ya Instagram majina, mdogo wake Afande Sele sasa hivi unajiita Chibu Evara, international artist hapa Tanzania. Watu wakatabiri mengi, mtu anatabiri atakuja Mr Flavour lakini hakuonekana.